Bwana, kuna exclusive ambayo msanii Diamond Platnumz ametusanua kupitia Insta story yake usiku wa kuamkia leo. Lakini kabla sijaingia ndani na sijakwambia ni nini ambacho Diamond Platnumz amekisema, nikukumbushe wewe ambaye haujasubscribe na ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, inatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo unakuwa umetisha na umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali. Sasa kutokana na mapokezi makubwa ambayo nyimbo ya Jibebe imepata kwa mashabiki kuanzia audio mpaka video, Diamond Platnumz ameamua kutusogezea exclusive na kutusanua kwamba muda si mrefu anatudondoshea remix ya Jibebe. Mbali ya kwamba nyimbo hii imemshirikisha yeye Diamond Platnumz, inamzungumzia Mbosso na Lavalava. Ametuambia kwamba muda si mrefu anadondosha remix ya nyimbo hii akiwa ameshirikiana na wasanii wake hawa kutoka lebo ya WCB Wasafi, lakini pia anaongeza vichwa vingine kutoka nchini Nigeria. Diamond Platnumz amesema kwamba anamuweka Davido ndani ya remix ya Jibebe, anamuweka na Tekno ndani ya remix ya Jibebe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, Diamond Platnumz aliposti kipande cha video kikiwa kinamuonyesha Dully Sykes wakiwa wanafurahi kwa pamoja, then akaandika maneno yanayosema kwamba number one song now, wanna drop the remix with Prince Dully Sykes, Davido Official and Tekno Official. Na kwa kumalizia, Diamond Platnumz akauliza swali kwa shabiki zake kwamba what you all think, alafu aka hashtag Jibebe. Hayo ndo maneno ya Diamond Platnumz kwenye Insta story ambayo ameweka usiku wa kuamkia leo, na ametusanua kwamba remix ya Jibebe inadondoka muda sio mrefu. Na kwa hesabu za haraka haraka ni kwamba nyimbo hii itawakutanisha wasanii 7 wa kimataifa: Diamond Platnumz, Molo Mbosso, Lavalava, Prince Dully Sykes ambaye ni legend wa muziki wa Bongo Flava, lakini vile vile tunavuka mipaka, tunamweka Davido, tunamweka na Tekno. Just imagine itakuwa ni nyimbo kubwa kiasi gani, kwa sababu Jibebe kama Jibebe mpaka sasa inafanya vizuri East Africa na nchi jirani, na kwenye mtandao wa YouTube mpaka sasa ina views zaidi ya 400,000 na imeshaingia namba 1 kwenye trend za YouTube. Sasa wewe unaonaje issue hii hapa hivi? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii, share na washikaji pia kuwasanua, na wewe ambaye hauja subscribe gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, inatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo utakuwa umetisha na umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali. Asante kwa kutazama. Ciao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.